Taarifa kubwa ambayo ina trend kwa sasa hivi kwenye anga za kimichezo inamhusu kiungo Clatous Chama ambaye anatumikia klabu ya Yanga. Hivi karibuni kulizuka mzozo ama mtafaruku mzito ndani ya klabu ya Yanga ikimuhusisha moja kwa moja mchezaji huyu ambaye amesajiliwa hivi karibuni katika dirisha hili ambalo linaelekea kumalizika hivi karibuni. Kwa hivyo mgogoro huu ni mgogoro wa kimaslahi pamoja na tuseme kwa hali na mali, lakini kwa mujibu wa wakala wa Chama anadai kwamba mchezaji wake ama mteja wake hatendewi haki katika mkataba wake ambao ameusaini na klabu ya Yanga kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Amekuwa akichezea sana bench kwa mechi kadhaa ambazo tumeona Yanga ameanzia nje na ameingia dakika za jioni jioni hivi na vitu vingine kama hivyo, ingawa amekuwa na msaada mkubwa sana kwenye timu yake. Amekuwa akitoa assist, akifanya mashambulizi, akianzisha mashambulizi, akiforce kuingia kwenye box and all that, akikosa kosa magoli na vitu vingine. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye bado yuko katika ubora wake, lakini sasa hofu yake ni kwamba hivi kuwekwa benchi ama kutopewa umuhimu kwenye mechi ama kwenye kikosi unaweza kukamwathiri kisaikolojia na kuweza kushusha kiwango chake ambacho amekimaintain kwa muda mrefu kwa takriban misimu minne. Sasa hivi toka akiwa Simba ameonyesha kiwango kizuri mpaka sasa hivi mashabiki wa Simba bado wana nafasi ya kumhitaji mchezaji huyo na wanaona kwamba bado anaendelea, anaweza kuwafaa, na ndio maana pia uondokaji wake ulikuwa uondokaji wa vurugu, bifu na vitu vingine, kwamba watu walienda kumunfollow na vitu vingine, lakini zilikuwa tu ni hasira za kwamba kwa nini mchezaji ambaye bado tunamhitaji leo hii anakwenda kwa mahasimu wetu wakubwa ambao ni Young Africans. Kwa hiyo taarifa hii imeendelea kushtua jamii kutokana kwamba amepokelewa vizuri Yanga na ameonyesha performance nzuri tokea mechi ya kwanza, lakini kwa nini kocha ameanza kumweka bench katika hizi mechi za karibuni kwamba hafai kuanza na vitu vingine? Lakini kikubwa zaidi inadaiwa kwamba kocha anapata wakati mgumu sana kuweza kumchezesha yeye Pacome Dube pamoja na Aziz Ki katika sehemu the same match waweze kucheza wote kwa pamoja. Ni mfumo mgumu sana ambao inabidi autengeneze na ambao utaruhusu wachezaji wote waweze kuingia uwanjani. Kwa hivyo ndio hicho tu sababu ambayo kocha inamfanya amwanzishe Chama bench na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mashabiki wameendelea kucomplain kwa nini wasianze wote, lakini ni kitu ambacho pengine kiufundi inaweza ikaathiri mipango ya kocha na vitu vingine. Kwa hivyo idea ambayo imetolewa sasa hivi na kumtoa Chama kwa mkopo aidha aende katika timu za hapa hapa, aidha Singida Black Stars na au timu ya Pamba, ili kuweza kwenda kuonyesha kiwango chake kutokana kwamba anakwenda kuwa ni star wa timu huko anakoenda. Kwa hivyo tusubiri tuone ni kitu gani, ama pia kuna klabu za nje ya nchi ambazo pia zinamhitaji kama Vitalo ambao wanaenda kucheza nayo siku ya tarehe 17 wanaenda kucheza nayo, lakini wamekuwa na wakati mzuri pia kuweza kumhitaji mchezaji huyo kutokana kwamba sasa hivi Yanga kuna watu kweli kweli ambao wanaweza kutegemewa, wanaweza kubeba timu mabegani ukimuondoa yeye. Kwa hiyo hawezi kuwa na athari yoyote kwenye club na matokeo inapata kama kawaida and all that. Kwa hivyo nikuachie wewe mtazamaji ambaye unaangalia video hii, wewe unahisi kocha atatumia mfumo gani ili waweze kucheza wote kwa pamoja? Hii ni NTV, bye bye.